Katika dirisha hili dogo ambalo tuko nalo sasa hivi, sisi kama Young Africans tayari tumeshafanya usajili wa kwanza kwa kumsajili Israel Patrick Mwenda kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu kutoka Singida Black Stars, na kwa mujibu wa ripoti ambayo mtendaji mkuu wa klabu yetu Andre Mtine aliweza kunidokeza, wako wachezaji wengine ambao wataongezwa kwenye klabu yetu, na alhamdulillah kwenye hayo mapendekezo ambayo yalitolewa, siku hizi mbili tutakwenda kukamilisha moja ya dili kubwa sana kwenye hii dirisha dogo. Dili kubwa kwa sababu nimeshuhudia mchakato wake ulivyokuwa kusumbuana hapa na pale, lakini mwisho wa siku uongozi wa Young Africans umeweza kukamilisha dili hilo, na inshallah kila kitu kikienda sawa vizuri tutakuja kumtambulisha. Uzuri dirisha dogo halina mbwembwe sana. Kipata mtu anatakiwa atambulishwe mapema, aingie kwenye mipango ya timu mapema, tuweze kumtumia kwa haraka. Wako pia wachezaji wengine, uongozi unaendelea na mazungumzo, na kama tutafanikiwa kukamilisha mazungumzo yao vizuri tutawatangaza, lakini tukishindwa lazima tufahamu dirisha dogo ni dirisha gumu, kwa sababu inahitaji ukamchukua mchezaji ambaye yupo katika timu yake na anacheza. Kwa hiyo kuna issue nyingi sana hapo mpaka timu iweze kumrelease mchezaji wake kuja kwenye timu yake. Mwaka unaisha, tuko nafasi ya pili, lakini target ni kufika nafasi ya kwanza na tuchukue ubingwa. Hatuna target nyingine. Kwa hiyo anayeongoza ligi anatakiwa ajue aliyekuwa nyuma yake malengo yake ni kumshusha yeye pale juu na Young Africans aweze kuwa bingwa tena wa ligi kuu hapa nyumbani. Tunafahamu haitakuwa rahisi, lakini kwa mipango mikakati ambayo tuko nayo, kwa kikosi ambacho tuko nacho na support kubwa ambayo tunaipata kwa mashabiki wetu, inshallah 2025 itakuja kwa neema nyingine na tutaweza kufika nafasi ya kwanza na kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu.